Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla, tunajivunia kwa sababu ulipo na sisi tupo na tunakupa taarifa bora za michezo na burudani. Niko naye hapa miongoni mwa watu wazito kweli kweli, kuwahi kutokea kwenye misimamo mizito kwenye mpira wa nchi hii, si mwingine bali ni Eliza. Watu wameongeza jina la mbele pale, Eliza Yanga. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Wengine wamesema Eliza GSM.
Eliza Yanga, Eliza GSM,
Yeah, ukitaka niite Eliza Yanga, Eliza GSM, is up to you.
vyovyote vile. Bana, kweli hii ndio kafa Sinza kazikwa.
Magomeni hao.
Eliza, narudia tena, uko vizuri?
Niko poa.
Nataka tuchambue mpira kidogo.
Okay.
Kwa sababu nafahamu pia una uwezo mkubwa sana wa kuchambua mpira wa miguu, mbali na ushabiki wako wa kindakindaki na klabu yako ya Young Africans. Bana, lakini kabla hatujazungumza chochote, wacha pia kidogo ni washukuru Jaba Air Solutions International Trade, mabingwa hawa wanasafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao kwa sababu mzigo wako utafika kwa wakati, yani siku 3, 4 mpaka siku 5. Alafu mzigo huo utafika kwa gharama nafuu mno, yani mseleleko. Ukiagiza pia na Jaba bwana, utapata ofa kemkem. Wajaribu Jaba ili ujionee utofauti kati ya wao na makampuni mengi mno ambayo yanasafirisha mizigo kutoka China kuja Dar es Salaam Tanzania. Elizabeth, biashara kwenye klabu yenu bado inaendelea mpaka mimi naogopa.
Naam.
Stefan Kiaziz ameshauzwa. Inasemekana dili lake limegharimu zaidi ya bilioni 2 na maela huko. Tofauti na watu wanavyosema ni bilioni 1 na milioni 800. Lakini pia sasa hivi kuna timu zaidi ya 2 zinajigonga gonga kwa mwamba huyu ambaye tunajua lazima tu atauzwa, Clement Mzize. Lakini sasa kuna dili nyingine ambayo ndani yake na mazungumzo mazito sana yanaibuliwa ya golikipa wenu Djigui Diarra. Huenda pia na yeye asiwe sehemu ya kikosi ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaipenda klabu hiyo, wameitumikia kwa uaminifu mkubwa mno. Ziko taarifa zinaeleza ya kwamba ameomba ongezewe mshahara mkubwa ili atazame uwezekano wa kubaki ndani ya timu hiyo. Lakini pia ziko taarifa zinasema management yake imeshapokea ofa nyingi, huenda pia akaenda kutafuta changamoto nyingine nje ya ardhi ya Tanzania. Mambo yamekuwa ni mazito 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 kweli kweli. Tutazame hapa kwa Djigui Diarra. Kwako kwa kipindi chote ambacho ameitumikia Young Africans, tunaashumu huenda asiwe sehemu ya kikosi Young Africans 2025 2026, kuna namna gani watapungukiwa?
Kwanza mimi sijawahi kuamini katika majibu ya kuwashumu. Ila huwa napenda kuprove.
Yes.
Yaani tukio likisha kamilika.
Ilikishatokea.
Yeah. Lakini pia tukio likishatokea unakuwa tayari una mbadala.
Yes.
Na nadhani wiki iliyoisha tuliongea kwamba ili Young Africans itetereke basi anza kubomoa ule uongozi ambao unasimamiwa na Engineer Hersi, ndio utaweza kuibomoa Young Africans, kwa sababu utakuwa umekosa kichwa ambacho kinakuwa na experience kubwa ya kwenda kutafuta wachezaji ambao ni machua kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa ya ndani.
Uongozi wa klabu ya Yanga. Sawa. Okay. Ndio. Sawa.
So kuuzwa kwa Diarra, mpira ni biashara.
Very sure.
Kama ikija timu ikaweka mzigo ambao klabu inauhitaji na mchezaji mwenyewe akaridhia, ameupenda au yuko tayari, hatuna budi kumwachia aende, kwa sababu wewe ulikuwa humjui Diarra, umemjua akiwa Young Africans.
Ndio. Okay. Very sure. So doctor.
Wewe ulikuwa humjui pengine Aziz Ki, umemjua kupitia ASEC, lakini so kama alivyokuwa Young Africans.
Ni kweli kabisa.
Akina Mzize ni ambao umewajua kupitia Young Africans.
Yeah. Yanga. Sawa.
Kwa hiyo na wote hao wamekuja kwenye uongozi wa kichwa cha Engineer Hersi, ambapo pia wakiondoka na Engineer Hersi yupo, ana uwezo wa kuleta wachezaji wengine ambao ni bora zaidi au watakaoshabiriana uwezo na hawa wachezaji wanaoondoka.
Ndio. Okay. Sawa.
Lengo la klabu au lengo la uongozi ni kutengeneza timu ambayo itakuja kuleta competition kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu kwenye michuano ya ndani tayari ni kama tumeisha imudu, Changamoto inakuja kwenye michuano ya kimataifa.
Ya kimataifa ni kweli.
Kwa hiyo mpaka anakubali kumuuza Aziz Ki, maana yake kuna mbadala ameuona ambao ni zaidi ya Aziz Ki, ambao utakuja kuleta competition mbele ya wachezaji wa timu nyingine za kimataifa.
Sawa. Ndio.
Anakubali kumuuza Diarra, maana yake kuna golikipa amemuona ambaye atakuja kuwa ni zaidi ya Diarra au anashabiriana na Diarra. Atakuja kuleta competition mbele ya magolikipa waliopo Young Africans na kwenye vilabu vingine au kwenye timu nyingine, kuja kuleta kitu ambacho atakuja nacho yeye, ambacho engineer atakuwa kimemfanya yeye aende kumchukua, kwamba huyu tukimchukua huyu alafu pale chini tukamwekea na mabeki wengine kadhaa, basi kuna kitu atatupatia kile ambacho tunakihitaji.
Okay. Sawa. Sawa.
Unatakiwa utambue ndoto ya engineer, anatamani sana kuwa bingwa wa Afrika.
Okay.
Kwa hiyo anafanyaje au anawezaje kuuza mchezaji ambaye yeye anaweza kumpa ubingwa au anaamini utampa ubingwa pasina kuleta mchezaji ambaye yeye anamjua?
Sawa.
Kwa hiyo ni lazima kwanza, kabla ya kuuza wale wachezaji, kuna mazungumzo yanaendelea baina ya engineer na wachezaji ambao watakuja kuleta upinzani au watakuja kumpa kitu ambacho anatamani yeye siku moja akipate.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo mimi nadhani ili uweze kuibomoa Young Africans, anza na uongozi, ndio utakuwa umefanikiwa pakubwa. Lakini kama haujaanza na uongozi kwenye timu tu, utakuwa unafeli, kwa sababu aliondoka Mayele, watu wengi walifurahi.
Yes.
Lakini walikuja wengine akina Dube, Mzize yupo, Msonda yupo, wameifunga Simba goli 5 ambapo Mayele alikuwepo hakuweza kufanya hivyo.
Kufanya hivyo sawa.
Wameifunga Simba mara 4 mfululizo ambapo Mayele alikuwepo hawakuweza kufanya hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nadhani ukianza kubomoa msingi ambao ni uongozi, ndio utakuwa umefanikiwa kuibomoa Young Africans. Lakini kuibomoa timu kama timu ili hali uongozi bado upo, huwezi kuibomoa Young Africans afu ukafanikiwa.
Young Africans, baadhi ya nyinyi mashabiki na wanachama mnakili wazi ya kwamba Engineer Hersi Said kwa sasa ndiyo mtu ambaye anaifanya Young Africans kuendelea kuwa bora zaidi kwa namna ambavyo anaiendesha kama rais wa timu hiyo.
Kwangu mimi, sijui wengine, kwa upande wangu mimi, kwa sababu kuna marais wengi ambao wamepita akina ambao walikuwa wanasimama kwenye hiyo engo ya mwenyekiti, yeye urais ndo ameanza yeye.
Yes. Sawa. Mwenyekiti na Mshindo Msolla.
Walikuwepo kina Mshindo Msolla, lakini kwa nini hawakuweza kufanya vitu ambavyo anavifanya engineer wakati na yeye alikuwa kwenye kofia kubwa kama ile?
Yeah. Engineer anafanya. Sawa, sawa. Ndio.
Maana yake ndio unakuja kugundua kwamba kwenye machua ya kichwa cha mtu kuna tofautiana. Macho yangu mimi na macho yako wewe ni vitu viwili tofauti.
Yes.
Unaweza ukawa mkubwa wa umri afu mimi nikawa mdogo wa umri, lakini mimi nikawa mkubwa wa akili kuliko wewe mkubwa wa umri. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba Mshindo Msolla alifanya kazi yake kwa wakati wake akiwa Young Africans.
Ndio. Sawa.
Lakini so hatuwezi kubeza uwezo ambao yeye au vitu alivyovifanya Young Africans.
Ndio.
Unampongeza, ila unampongeza zaidi Engineer Hersi kwa kupita mule mule alimokuwemo Mshindo Msolla.
Yeah.
Unaambiwa wakati mwingine unatakiwa uache kilicho bora ili upate kilicho bora zaidi. Kwa hiyo ameachwa Azizi alikuwa ni bora, lakini anaenda kutafutwa aliye bora zaidi.
Yeah.
Anauzwa Diarra ambaye ni bora, kila mtu alijua na anajua Diarra ni bora. Sasa hivi magolikipa utakaoweza kumkompea na Diarra ni Ronwen Williams peke yake. Tofauti na hapo sijaona golikipa ambao unaweza kumsimamisha na Diarra.
Nani watu wanamzungumza hata Musa Pinpin Camara wanasema kipa mzuri sana.
Kwa upande wangu mimi. Sasa juzi si ndio wameweza kumtukana na wakaanza kusema kwamba amevimba sifa. Si ndio huyo huyo?
Yeah. Sasa anapofanya mistake lazima
Kwani Diarra hajawahi kufanya mistake?
na nyinyi si huwa mnalalamika akifanya mistake?
Kwangu mimi sijawahi kulalamika. Golikipa mzuri ndiye anayefungwa magoli ya ajabu.
Okay.
Yaani kuna goli ambalo anafungwa golikipa mzuri mpaka unasema angekuwa golikipa fulani ambaye let's say ni namba 2 kwenye timu au namba 3, unasema asingeweza kufungwa goli kama lile.
Asingefungwa goli hili. Ni kweli kabisa.
Lakini haiondoi kwamba yeye ni golikipa mzuri.
Ni mzuri. Sawa.
Kwa hiyo mimi kama mimi, kwa upande wangu mimi, kwa Afrika hii ukimtoa Ronwen Williams naweza nikamkompea na Diarra.
Sawa.
Full stop. Kwa hiyo sometime unatakiwa ukubaliane na matokeo. Hakuna golikipa bora ambaye hajawahi kufungwa. Kuna golikipa mmoja ambaye amewahi, sasa hivi nadhani ni mstaafu, ambaye amewahi kumaliza mpaka anastaafu amefunga magoli 104. Na huyo ni golikipa.
Okay. Ndio.
Lakini yeye sio kwamba alikuwa hafungwi. Umeelewa? Kwa Kwa hiyo mimi nadhani walikuwepo magolikipa wengi hata Ulaya tunawaona, kina Dida, kina Ederson, kina David Raya, kina David De Gea, ambao kina Yann Sommer ambaye sasa hivi yuko kwenye piki.
Yeah.
Na watu wengi Ulaya wanakuwa wanamrate goalkeeper hasa kwenye michuano ya UEFA. Kina Donnarumma. Umeona sasa hivi Donnarumma ameingiza baadhi ya vilabu vya Ulaya vitani kugombania saini yake.
Sawa.
Kwa hiyo kuondoka kwa kuuzwa kwa Djigui Diarra ni mwanga mzuri wa kumpata golikipa mwingine. Umeelewa?
Yes, nakupata vizuri.
Ambaye naye atakuja kuwa golikipa mzuri zaidi. Atakuja ataelezwa miko ya klabu, miko ya timu, kwamba kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye, vitu ambavyo ulikuwa unavifanya ambavyo vilikuwa ni vya kipuuzi unatakiwa uviache, ila uje ufanye vile ambavyo ulikuwa unavifanya ni vitu bora, na uendelee kuwa bora ili uendelee kutangaza jina lako, kwa sababu sio sifa kwa klabu tu, hata kwa yeye mwenyewe.
Okay.
Leo Diarra tunajua ametoka Stade Malien ya Mali, na ni golikipa ambaye amewahi kucheza kombe la dunia la vijana na akawa golikipa wa tatu kwa magolikipa wa duniani, kombe la vijana la dunia.
Sawa. Yes. Ndio.
Umeelewa?
Nakupata vizuri.
Hapa kwetu kuna magolikipa wengi ambao tunajua ni magolikipa walikuwa bora, kina Juma Kaseja, kina Aishi Manula, kina Mwameja, ambao tunajua walikuwa magolikipa bora, lakini hata kwenye engo ya golikipa bora wa dunia kwenye under 20 hawajawahi kuwemo, au golikipa bora wa Afrika kwamba huyu hata kwenye engo ya under 20, under 17 hawajawahi kuwemo.
Yes. Sawa.
Lakini haimaanishi kwamba hawakuwa magolikipa bora, si ndio?
Sawa. Yes.
Kwa hiyo wao ni magolikipa walikuwa wazuri, lakini kwenye mazingira yapi au kwenye wigo upi? Kwa hiyo Diarra alikuwa akashajitangaza. Kitendo cha yeye kuwa golikipa bora wa tatu kwenye wale magolikipa watano bora wa dunia under 20. Wakati hapa tuna golikipa ambaye tunasifiwa, anasifiwa alikuwa Juma Kaseja, huwezi kumfunga penati zote tano.
Yeah.
Kwa hiyo na yeye hajawahi kuwepo kwenye hicho kitengo.
Ndio.
Na nadhani taifa la Tanzania sio kwamba lilikuwa halishiriki hiyo michuano ya under 20, ilikuwa inashiriki, lakini hajawahi kuwemo kwenye miongoni hata mwa magolikipa bora hata 10, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo unagundua Diarra alikuwa na daraja lake, na unatakiwa utambue Diarra sio golikipa talent, ni golikipa wa kutengeneza.
Okay.
Maana yangu alikuwa ni mchezaji wa ndani.
Mchezaji wa ndani, sawa, ni kweli.
Umeelewa? Ni tofauti na kina Aishi Manula ambao ni talent, ambao tangu utoto wanaanza kucheza mpira ni kwenye eneo ya goalkeeper.
Yeah. Sawa.
Lakini Djigui Diarra ameanza kucheza ndani. Mwalimu mazoezini unajua huwa wanafanya vitu vingi. Mwalimu akaona mtu nikimsogeza eneo fulani anaweza akanipa kitu bora zaidi. Hata ya TP Mazembe wana mchezaji ambaye ni goalkeeper lakini sasa hivi ni mshambuliaji na anawasaidia TP Mazembe.
Yeah.
Umeelewa?
Yes.
Yaani ni vile mwalimu atakavyo kutrain na ukaweza kuyapokea maagizo yake na mafunzo yake, ukaenda kuyafanyia kazi na mwisho wa siku ukaja ukafanikiwa kwenye ile engo ambayo yeye ameamini kukuweka.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo mimi naamini kuwepo kwa Djigui Diarra, kwanza kuna magolikipa wengi ambao wamejifunza kupitia Djigui Diarra, na kuna magolikipa wengi ambao wanatamani wawe kama yeye.
Yes.
Lakini leo hii tunaenda maybe kumuuza. Tunatakiwa tumlete golikipa ambaye atakuwa ni zaidi ya Diarra au anashabiriana na Diarra uwezo wake, ili sasa sisi tuweze kutengeneza wigo wetu bara la Afrika.
Yes. Na Diarra, yeah.
Kwa hiyo bado narudi kusema kwamba man of the match au man of the club atabaki kuwa engineer, ili mradi tu yeye yupo, hakuna kitu kitakachoharibika.
Sawa. Yeah, hakuna kinachoharibika. Sawa. Bwana Elizabeth, mimi nikushukuru sana. Na Mungu akubariki sana kwa wakati wako, na umemchambua vizuri Diarra na klabu yako ya Yanga.
Asante sana, shukrani sana, shukrani sana, asante.
Na mimi nikupongeze. Bwana, mimi naitwa Cisco, tulikuwa tunapiga story hapa na Eliza kuhusiana na Djigui Diarra kutakiwa na yeye kuuzwa. Taarifa bado zinaeleza ya kwamba Mzize atafuata, lakini Djigui Diarra na mwingine ndani ya klabu ya Yanga. Yanga imepanga biashara wachezaji mastaa ama wachezaji wakubwa wanne ndani ya timu hiyo. Hivyo endelea kuwa nasi sako kwa bako ili tuendelee pia kukusogezea taarifa bora nzuri tamu kweli kweli, zilizojaa uchambuzi mzuri na wakina. Tukutane tena muda na wakati mwingine, ni hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Lakini mimi nikukumbushe ni MC Bwana Cisco J. Kwa unaweza pia ukanicheki kwa ajili ya kufanya shughuli yako inoge kweli kweli kwenye namba yangu ya simu ya 0782 055 044. Nambari yangu ya simu ni 82 055 044. Ukipiga hiyo tutaelewana vizuri, utapata mziki mzuri, music system nzuri, lakini bila kusahau bwana MC wa viwango. Tutaendesha sherehe yako kisasa zaidi, lakini nitakupa international maids wale sita watakaofanya sherehe yako ichangamke muda wote. Lakini kama itoshi, nina ofa mbalimbali ikiwemo champagne pamoja na gari kwa ajili ya maharusi, na tunapiga picha pamoja na video ya tukio yako yote kwa gharama nafuu mno. Ni cheki sasa, uniambie unataka huduma gani. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Nyuma ya kamera yuko Paco Mnyama. Kwa heri.